Naitwa Bernard Saini, afisa utawala na utumishi wa kampuni ya Zara Tours, namwakilisha mkurugenzi wa Zara Tours Bi Zainab Ansel ambaye kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo hakuweza kuwa nasi leo, lakini ameshiriki hatua kwa hatua katika maandalizi ya safari hii hadi kufikia hapa sasa. Kwa hiyo tunampongeza huko aliko na kumwambia kwamba kazi inaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo unawaaga wapandaji takribani 237 wanaopanda kupitia njia kuu ya Marangu. Hii ni idadi kubwa ya wapandaji kupanda kwa siku moja, kwa hiyo tumevunja rekodi kwa mwaka huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa na watu 237 ina maana tuna timu ya takribani watu 600 ambao wanaingia mlimani leo. Kwa hiyo sio timu ndogo, lakini kikubwa ni kwamba Zara Tours kwa kushirikiana na TANAPA pamoja na KINAPA, lakini pia na taasisi mbalimbali zilizo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii ikiwemo TTB na taasisi nyingine, tumejiandaa vyema kuhakikisha kwamba watu hao 237 wanafika katika kilele cha mlima Kilimanjaro ifikapo tarehe 9 mwezi wa 12. Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kutoa ahadi kwamba tumejiandaa vyema, lakini pia tunamuomba Mwenyezi Mungu aweze kuwa nasi katika safari hiyo ili iweze kufikia mafanikio kama tulivyopanga. Lakini tumejizatiti katika utoaji wa huduma ya afya na uokoaji ambayo itaongozwa na timu ya madaktari takribani 6 wanaotoka kampuni ya uokoaji ya Kilimedair ambayo pia inazo helikopta ambazo ziko standby kwa ajili ya kufanya uokoaji endapo kutakuwa kuna hali ambayo iko nje ya uwezo wa kuweza kutibika pale au kuweza kufanya uokoaji kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo tunawahakikishia wapandaji wote kwamba watakuwa wako salama kwa siku zote 6, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa mgeni rasmi na wapandaji wote, tupende kuambia kwamba kwa kuichagua Zara Tours umechagua kupanda na kampuni bora ya utalii Tanzania na Afrika kwa ujumla kutokana na tuzo mbalimbali ambazo tumekwisha zipata. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwezi uliopita tumepokea tuzo zinazotolewa na Consumer Choice Awards Africa ambao ni tuzo ya the most trusted tour operating company in Tanzania. Kwa hiyo bado tuko katika ubora ule ule, bado tuko katika ubora ule ule kwa zaidi ya miaka 40 katika hizi kazi. Kwa hiyo sisi ndio wataalamu wa hizi kazi na hii kazi tunaenda kuifanya kwa weledi na uadilifu mkubwa. Mtakuwa mashahidi tarehe 10 mtakaposhuka, mtasimulia ubora wa timu tulionayo huko mlimani ikiongozwa na Chief Guide Faustin Chombo.
Zoezi hilo la kupanda mlima Kilimanjaro wakiwa wanaratibiwa na kampuni ya Zara Tours. Makundi yote hayo matatu yatakuwa kilele cha uhuru siku ya tarehe 9 Disemba ambayo ni siku ya kusherehekea uhuru wa Tanzania, na wote kwa pamoja watashuka kupitia njia ya Marangu, na zoezi la kuwapokea litafanyika hapa kwenye viwanja hivi ambapo tuko mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi. Watanzania hawa bendera ya taifa kwa lengo la kuipandisha kuipeleka kilele kirefu zaidi duniani, amini Afrika, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa nchi yetu. Tukio hili tunalifanya kila mwaka, na kwa mwaka huu tuna lengo moja kubwa, ni kuhakikisha kwamba wapanda mlima wote waweze kufika kilele cha uhuru na kuweza kusimika bendera ya taifa. Tukio hili la kipekee na lengo kubwa ni kutuunganisha Watanzania wote pamoja na wageni kutoka mataifa mbalimbali, na inatukumbusha jitihada zilizofanywa na mashujaa wetu waliopigania uhuru wa nchi yetu, na kielelezo pekee tulicho nacho ambacho leo hii tutawakabidhi, mgeni rasmi atawakabidhi wapanda mlima, ni bendera ya taifa kuipeleka kwenye kilele cha uhuru. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatarajia kuupanda mlima huu kwa ridhaa yako muda mfupi ujao. Sio kuwa unapandwa kwa urefu wake tu, bali ni kielelezo cha changamoto pamoja na mafanikio ambayo taifa letu limepitia Tangu tupate uhuru. Kwa mwaka huu kama ilivyokuwa mwaka 2023, nawashukuru sana waheshimiwa mabalozi wanaowakilisha Tanzania katika mataifa mbalimbali kwa kuwa pamoja nasi katika zoezi hili la Twenzetu Kileleni kwa ajili ya kupanda mlima huu, na inakuwa ni hamasa, uwepo wao inakuwa ni hamasa kubwa sana kwa Watanzania, na tumeshuhudia idadi ya wapandaji inaongezeka mwaka hadi mwaka. Lakini sio hamasa tu, baada ya kupanda wanaporudi kwenye nchi hizo ambazo wanawakilisha nchi yetu, wataendelea kuwa mabalozi wazuri wa utalii, hasa kutangaza mlima Kilimanjaro pamoja na vivutio vingine ambavyo viko nchini, na tunataraji kupata wageni wengi kutoka kwenye nchi hizo ambazo wanaiwakilisha Tanzania.
Naomba msimame tena. Tuko tayari kwa jukumu hilo, na pia napenda kukushukuru kwa dhati wewe Afande General Waitara kwa kuwa sehemu ya maandalizi na kupeleka mbele shughuli za utalii katika nchi yetu ya Tanzania. Bila kusahau Afande General Sarakikya ambaye shughuli hizi alizianza miaka mingi na bado mpaka leo yuko nasi na anasaidiana na watu wengine wote waliopo, ukiwepo wewe Afande General Waitara. Wenzetu wametangulia kupitia ruti zingine Machame na Lenosho. Sisi kwa ruti hii ya Marangu tutaenda kukutana nao mbele. Kwa hiyo wakati wa kurudi, nadhani kwa pamoja tutakuwa ni sehemu ya timu iliyofikisha bendera ya mlima Kilimanjaro. Bila kusahau kampuni ya Zara Tours, siku zote wamekuwa ni sehemu ya kuwezesha na kurahisisha baadhi ya shughuli ambazo zinakuwa zinaturahisishia sisi na wengine wote ambao wamekuwa wakipanda mlima Kilimanjaro shughuli hiyo kufanyika kwa wepesi. Kwa machache hayo, Afande General Waitara, mimi na wenzangu tuko tayari sasa kukabidhiwa jukumu la kupeleka bendera katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Nashukuru afande.
Una sifa nyingi, na mwaka huu wote mtakumbuka imeshinda zawadi ile inaitwa Kivutio Bora Afrika mara sita sasa, ukiacha mwaka mmoja ingekuwa ni mfululizo. Kwa hiyo kwa yoyote vile, na nyinyi mnabahatika kwenda kuupanda ule mlima, ni wa kwetu wenyewe, tusio tunaambiwa na watu wengine. Na nashukuru sana wote walioupigia kura mlima huu ukawa na tuzo hiyo. Na Serengeti kule tena mnaijua, miaka 6 mfululizo hifadhi bora Afrika. Kwa hiyo nadhani tunatendea haki mali asili zetu na utalii, na mali asili zetu na vivutio tulivyo navyo.
Mheshimiwa mabalozi wanatuwakilisha huko nje, na moja ya mambo mengine wanayoyafanya ni kutangaza mazuri na kuwavuta watu waje nyumbani kufanya shughuli tofauti tofauti za biashara ukiwemo utalii. Sasa sisi tulioko huku nyumbani, moja ya kazi kubwa tulionayo tukishirikiana na waongoza njia wenyewe ambao ni TANAPA ni kuwapunguzia maswali waheshimiwa mabalozi kule. Unapomvutia mtu aje nyumbani, unatakiwa unakomwambia aende kufanane na yale unayomwambia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa bodi na wadau wengine, sisi tulioko huku nje ya ulingo wa uhifadhi tunaahidi kushirikiana na TANAPA na Wizara Mama kuhakikisha wale mnaowatangazia waje nyumbani, basi wakija nyumbani wanakuta mazingira yanafanana na kile mnachowaambia kule. Tumefanikiwa sana kwenye kukuza utalii. Sasa kupata mafanikio ni jambo moja, lakini kunatakiwa tutunze haya mafanikio, na tunaahidi tutashirikiana na TANAPA na wizara kutunza mafanikio ili uwekezaji mkubwa na hapa tulipofika tusishuke, tuendelee kupanda. Kwa hiyo mabalozi, tunaahidi tutaendelea kulinda na kuwapunguzia maswali kwa wateja wetu huko